Wanakula. They bully each other, unawapata wako club, wanakunywa pamoja. Because the man allowed that. Hakukuwa na akili ya mwanaume wakati anaingia kwa hii relationship. No matter how weak are you, you still stand as a man also. You should have a voice. Yeah? They said it is content and the public knew it is as a content. This is now serious. Wamekosana in content. Wamekosana in content. Wakiwa kwa kamera. Leave those people alone. They will know what they will do with their life. Kama wanatakikana wapatikane huko warudiane, warudiane, sisi haituhusu. Mnatusikia? Eh. Because that man will... Mimi nimeongea kama huo mwanaume kisiri. Juu najua dadangu nikimwambia hivi in public, niambie hivi kutaleta maneno TikTok. Nilimtenga. Wewe Peter saa hii unamuadvise, unamwambia ulishaenda ukamuita, ukamwambia King kuja tuongee kama mwanaume. Come let's talk. These people that yap on TikTok, nya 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 nya, bra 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 bra, shagala bagala, pre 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 pre. Mumeshaichukua hatua zenyu, mumeenda kwa hiyo nyumba. Kama if you are there to help. If you are there to help, have you guys taken your time? You go call even King outside or tell King, can we meet somewhere? Or umwambie mwelekeo, mimi nimefanya hivyo. Mimi nimefanya hivyo. So don't when I raise my excuse, mimi nimeenda kama in law, nikakaa na yeye chini, nikamwambia bwana, tafuta kitu ufanye. Na nimekaa na mbele ya wazazi. Remember, these are our parents. Yeah? This is our parent. Tumekaa na wao chini, nikamwambia bro, kama unajua una kazi kwa hii relationship itakuwa ngumu. Sasa yeye ndiye anaona. Unaona? Sasa yeye ndiye anaona. Shauri yao. Ai? We ne adol kate nini koka chak hizo gik moko. Up Peter. Menifanya nikue nikasirike hata kushinda nini.
Hata ukikasirika huwezi chemsha mayai. Hiyo hasira yako hata ukichemsha, hata ukikasirikia da.
Hiyo kila mtu anajua, hakuna binadamu anaweza kukasirika hadi achemshe mayai.
Nimeona ati comment hapa ati oh, Peter Kioi amewekwa. Mimi wacha nikwambie, naweza kuweka wewe na familia yako kino wewe. Motherfucker. Evans know me better. Fuck you. Evans kiza. Wacha nikwambie why we are disagreeing is because unaona wanawake, mwanamke akitaka ufaulu kwa maisha, uanga anakupiga support. Anakupiga support. Lakini wakati akupigi support, anapigana na wale watu wanataka kukusupport. Unafikiri utaienda kufanya kazi?
Ona, huyu ni mtu mwenye wako au ni teenagers.
Aha.
Look at their age, Peter. Huyu hawa si watu wenye utasema ati wamekomaa wako na sijui nini. They have experienced nothing. Hawajawahi kaa kwa relationship wao wote. Na dem bado pia ni mdogo na ako na pesa. Msichana ni mdogo. Mwanaume pia hatuwezi sema ati yule mwenye amekomaa akili onge.
Okay, Evans, twende polepole. Tuanze na hii statement, tutoe kwanza hiyo. A teenager is someone that is between 12 years or 13 to 19 years. Nani ako 19 kati yao?
Hao watu ni kwa wadogo bwana. Hao watu ni wadogo.
Ah, jibu.
No.
Evans, wacha kushinda kudivert divert. Twende straight to the point.
25. Teenagers ni 25.
Okay. Hakuna teenager hapo. Hakuna tena teenager hapo. Alafu kitu ingine, mtu ameshajua kukulana na wanajua mimba ni nini na wanajua kupika. Hawa
Unaona Peter, ukiongea muite Cindy. Unajua ukiita sister yangu watu watadhani pia mimi ni toxic. Unaona? Like watadhani iko kwa damu, unaona? Hiyo picha itakuwa like mimi siwezi pata bibi. Unaona? Sasa mimi pia watu watakuwa wananiona in another version. So ukimuita muite tu Cindy, si ati huyu sister yako. Hmm? Ni sister yangu, yes. Damu haiwezi badilishwa. Haiwezi hata ifanye nini. Bado hata kitu imfanyikie mimi ndio nitakimbia kwanza, lakini ukimuaddress useme like Cindy, sema huyu sister yako, watadhani like pia mimi ni kama yeye, like nikioa pia mimi nitakuwa na bibi yangu hivyo. No, I am way different. I am a very humble man. Mimi sinanga maneno mingi. Yes guys, thank you, very important. Yeah, mimi sinanga issue.
Ukiita hivyo utaniharibia soko hadi ya maharagwe, ya kitunguu, ya mihogo, nduma na kila kitu. Yeah. So mimi sitaki nikae misumba wada. Mimi nataka nikuwe nipate mtu, niende nikuwe na ndoa mzuri, nikuwe inspiration kwako, uone bibi yangu, ucheke. Unaona venye yako tuna admiringi Peter, mnakisiana, mnaenda out, mnaenda mnatembea. Unaona hiyo? Sasa time umesema umeita huyu sister yako. Kuna kitu inachimba ndani ya roho ambaye sioni kama ni safe kwangu. Kuna vile vitu zinaharibika. Inaharibika mambo, inaweza kuwa nafurahia huku, kumbe behind the tent nitakaa single milele daima. I have to like si ndio ka comment section. Yeah, it is not, it is not tumuite tu Cindy, yeah, but I love Cindy, she's my sister, and my sister heal, just relax, you are pregnant, tulia. Hii ni msiba ya kujitakia, haina kilio. Msiba ya kujitakia haina kilio, yeah? So hii ni wewe ndio umejitakia, imeenda. Ulikuwa na ndevu kwa nyumba, sahii ndevu haiko. So sahii itabidi tu tulee. Tutalea, na kama mtoto ni wake itabidi arudi, nitamrudisha kama mtoto ni wake. Kama kuna mimba, hata wachana, kama mtoto ni wake, kama kuna mimba kama kuna mimba itabidi tumuendee juu hawezi kuja na kupump pump. Hata sisi ni parents, eh? Lazima tukuwe na hiyo utu ya uzazi ndani yetu. Wazazi wako nyumbani, sisi ndio tunakuchunga huku Nairobi. Kama kuna mimba, King, itabidi utoke tu urudi, hata kama umeenda Diani, mimi mwenyewe nitakuja nikutoe hapo Diani urudi juu uchukue mtoto akizaa.
Acha tukwambie sasa, sikiza Evans, tukwambie ukweli. Sasa wacha tukwambie ukweli. Wacha tukwambie ukweli.
Ah, wewe ndio unaniambia, wewe ndio nimekupandisha hapa uniongeleshe.
Huyo mtoto akue asikue, bora King Master amekubali kutoka vizuri. Hey, nakwambia ukweli, hakuna kulea. Kama ameenda ameenda. Tutaki kusumbuliwa. Hatulei hiyo mimba. Tunalelea kwa distance kama inawezekana. No, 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 no toxicity.
Peter, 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 Peter Kioi, wewe hujai kutana na Cindy ukae chini na King.
We don't need it. We don't need toxicity.
Nakwambia King Master atarudi mbele ya watu 1,000, watu 2000.
Hatutaki toxicity, sister. Ah, ah.
Trust you me. Mark my words. Look at my eyes very well. Sijalewa, it is a very beautiful afternoon. King will come back. Trust you me. He will. Na kama na kunini, nichukie saa hii.
Mimi
Hiyo siku yenye nataka na kuruhusu unichukie saa hii. Na kuruhusu unichukie saa hii. But hiyo siku yenye narudi unipende tafadhali. Nataka munichukie saa hii.
unless Cindy is the weapon form.
No. No, Peter, you are judging it through social media. I'm talking out of experience. What I have seen, what I have gone, what I have heard them talking. King Master, nataka munichukie sahi. That guy will be back. And will be back juu nyinyi wenyewe mnaendanga kutengeneza hiyo ndoa. Si nyinyi mnaendanga kutoa. Alafu by the end of every drama unaambiwanga aje mshughulike na maisha yenyu. Nani anasemanga? Unasikianga huko kwa umbali, King ndiye anasemanga, si hata Cindy. King ndiye anasemanga nyinyi shughulikeni na maisha yenyu, sisi tuko sa. In fact hadi mimi nishailipa mpaka nikaenda kwa hiyo nyumba wakipigana. By the end of it nilisikia aje, Evans, enda kwako, sisi tuko sawa. Haya, si nini, I don't know what happened between those people. I don't know.
Hadi mimi there is a day yenye nilikuwa nimeenda mpaka nikaambia King, can I, nikamwambia hata kisirisiri, King, kuna kitu naweza hata kufanya ili hata nikulipie ya BNB.
Abanji. I know, Abanji, I know the blood is thicker than water always, but today this blood is not thicker than uji. Yeah. Wewe chill because pia wewe ni kama uko kwa ile activated mode ya kuonesha kwamba you have hope for nothing. There is no hope here today, my brother. It is done. We are happy. We have hata utupatie lectures mpaka lini? What we believe is King is free. Yeah.
I know, and even me I'm happy because it's free kulingana na damu niliona.
Wewe pandisha King tupige toto.
But that guy will be back.
Wewe acha story mingi.
Trust you me.
No, right now, King is not your brother-in-law. King right now is just a stranger to you, so you should mind about what you're talking in the public domain. Right now, we care about someone that is in someone's hands. Haya, lete King bana hapa juu tupige story, na ukimkaribisha hakuna kumsalimia kama shemeji.
Sasa hii live ni yangu ama ni yako?
Pandisha hapa kijana yetu tupige sherehe.
King hayuko.
Mimi wacha nikwambie kitu. There is something we call mimi nakumbuka mimi
King hayuko. Ati munaita mtu king alafu mnasema king is free. Which king is being held as a nini? You guys, you think which king, a whole king anakuwa held?
hapana. No, wacha kutaka wewe umutaki. You are weapon formed against him as well.
No, comma, because I warned him. Now I'm also happy because she out. No, Peter, hata ye mwenyewe deep down anajua sina.
Okay.
Yeah.
Sherehe, sherehe. Twende nalo. Haya, Evans,
But your king will be back. Nasema ya kwanza.
sikiza. Wacha nikueleze, hata ndakupatia example that is very open. Tumekuja tukachukua Triza wa Karangu tukamchangishia 1 million.
Huyo ni Triza wa Karangu, huyu ni Wuod Siaya.
Tulia, sasa sutulie.
Opogore gi Karangu miwachogo.
Usikizi. Mimi nakusikiza statement unamaliza, lakini mimi nikiandika insha yangu inakuwa yako ikifika katikati. Na kuele, thank you call me Brad, tukamchangishia na akarudi kwake. Lakini amerudi na manufaa. Amerudi akiwa amefunguka akili. Amerudi sio vajo tena. Amerudi sio wa kuchunga ng'ombe. Amerudi sio yule mtu wa kubeba wana. Amerudi na CX5. Amerudi na nini na iPhone. Amerudi akiwa mtu mwenye anaweza kudominate. We want King to be that dominant. We want him as Simba. We want him like ule wa Imo wa kitambo, si nyokonyoko.
Very nice. Very nice.
Tumesema jana tumewipe ile mambo yote alifanya kitambo, hatutaki kujua, tunataka kujua on what is happening right now. Mimi Peter Kioi, I am behind, like he's a man like me. I am behind seeing him successful. I am behind seeing him doing great. I will not care about whether he's going to go back to Cindy next year, 2 years to come, but I want him empowered. A man that akiongea kwa nyumba anasikizwa, si mwanaume wa kutumwa tumwa kwa jiko kwenda kuambiwa kuna kino anashinda kunipigia simu hapa kumanyoko takataka, unanipigia simu kila saa, umbwa koko, kuanzia saa 11 mpaka saa hii unanipigia simu, hata sijafanya morning glory.
Yes. Yes. That's what I was saying. Yeah.
Yaani mimi napigana vita hapa za King, wewe kazi yako ni kunipigia simu kuniambia unataka unga. Si uende kwa Kisiagi iko karibu na kwenu. Nimekutumia 500 kwani M-Pesa yako inataka kunitumia pesa yangu yote? Wewe mwanamke mshenzi unanipigia simu kila saa. Unataka kunimalizia pesa? Niko na mke na watoto na familia ingine huku nje. Muniwache. Hey. Sasa wewe Evans, tunaelewana? Evans, King, if King is empowered and enabled, atachanuke akili na sahi na atoke kwa laziness, na ajue hata kama ni kuiba naiba kwa bidii, knowing that I have only one bullet. Afanye kazi yenye itamletea do yenye itafanya apatiwe respect mpaka na mwanamke. The only thing that wacha acha nikwambie, the reason why your sister is this anamfanya hiyo madhara yoyote is because it is your sister that is gaining through him and she's in your sister's house and that anaonyesha public kwamba ni yeye amemhost.
And by the fact,
Unaelewa? Lakini ile siku King atakuwa na kwake kabed sita, hata amelala chini, ako na gas, analala akiwa na amani, anapumua, hata akijampa inasambaratika vizuri, anaivuta tena back, ako kwake, ako free. Nakwambia King will realize where he is. Akiwa kwa job kake, hata kana kamletea 100, hata akikula sukuma kavu, huyu mbwa tena
Si umblock. Up King ako wapi? Kila mtu anajiita king saa hii. Wao watu wenye wana request si king. Hayuko hapa. Yeah.
anaitwa King Man Power. Anaitwa King Man Power.
Ako wapi?
Wacha nikwambie, the next girlfriend wa Kingman, I'm warning you, this man has gone through hell and the activated mode ya monster ambayo iko ndani yake bado haikuwa on. Sahi the ignition is on. Try that. Try that. You will be cooked in your own kitchen. Try it.
Sani, by the way, mimi kitu yenye acha kumpea kiburi na baada hajapata hata hiyo kitu.
Hi, Sunny.
Ona, King atafute kazi, apate pesa, ndiye aanze mambo na relationship. That is what I even told him.
Yeah.
Kitu Felix can be my witness. Nilimuuliza mbele ya wazazi and King started cry. Hapo ndio nilijua huyu si mwanaume. Nilimuuliza, unaenda na huyu msichana King, utaona mambo kama una pesa. Nilimwambia mbele ya wazazi, nilimwambia. And Cindy and Felix fellow was kwetu, akaanza kulia akasema, hey, Evans, wewe unitakii mazuri, wachana na hizo vitu, sisi tutajua venye tunaishi.
Kwani ulijua sister yako ni gold digger?
No, I told him, nimwambia juu huyu ni mtu mwenye ako na pesa, ako na gari yake. Wewe ni mwanaume. Of course mwanamke akiwa ahead of you financially, kuna ile kiburi kidogo inakuwa.
Evans, kama hii akili ndio unatumia kuvuka nayo Thika Road, tafadhali kaa tu kule kwa Ruaka. Wacha nikwambie, listen Evans, Evans, Evans sikiza, unashinda ukijifanya sana mjuaji.
Hakuna navukanga Thika Road na mimi sivuki Thika Road through. Si hata kujifanya na kuambia ukweli kitu yenye nilikuwa nimesema.
Listen, a lot of listen, wacha nikwambie, wacha aya, no, sikusifu mimi, na hata sikupembelezi kukwambia, nakwambia usikie.
Kwani wewe unataka nikusikize na mimi hutaki kusikia kitu yenye nilisema? Nimesema tu, si akili yangu, nimesema kitu nilimwambia.
Not all women, not all women who behave like your sister.
Wewe hakukuwa. Nilisema kitu nilimwambia.
It is not all women who behave like your sister.
Juu mimi nilimwambia ukweli.
Now, sikiza Evans. Haya, twende conversation. Twende one by one. Tukue na conversation. Tusipige kelele.
Peter, you will have to listen to me. Nimesema kitu yenye nilimwambia, sijasema kitu yenye nilimuexperience. Nimesema kitu nilimwambia kwa nyumba mbele ya wazazi. Nilikuwa nimekaa na wazazi chini, mama amekaa hapa, baba amekaa hapa, mamangu amekaa hapa, Cindy amekaa, and my witness can be fellow. Na nimeshinda nikiambia huyo, nilimwambia huyu mwanamke kuna ile msingi yenye ako nayo, ako na msingi ya maisha, si ati tumempata ako broke. Alikuwa na msingi ya maisha, alikuwa anakaa vizuri, ako na mtoto wake anamlipia shule. Wewe from nowhere hauna kakitu, everybody is calling you broki broki kwa social media. Mahali umefukuzwa, mahali umefukuzwa kwa huyo msichana amekufukuza, uko na mkono mtupu. Watu walikuwa wanakuchangia uende majuu, uende ufanye kazi, ukachagua mapenzi. Je, uko na ile hifadhi ya kukua mwanaume, ukue unalisha huyu msichana ukue. That is where tulienda. King akaanza kulia na akaanza kulia, mumuulize. Nimemweka tu, si ati like you guys, you don't want to listen. You guys, you judge Cindy from social media. Mimi, I talk fact, things that we've been through. Nyinyi hamjai kaa na Cindy chini, mnamuonanga tu hapa TikTok. You judge her through TikTok. Kila mtu amekuanga akimuona tu live.
Mimi nimeongea na wao behind the tent without a camera as a brother. Yeah? Hii ni nani? Nilimtumia hata namba ya kazi. Ni nani? Me have been even calling my friend, asking them, do you have a job for this man? Guys, you've been watching. You've been watching what Cindy is giving you. Nilimwambia be a man. Kuna hii siku enye ilibidi hadi niende huko. Walikuwa wameshindana, wamepigana. I wasted my Uber kutoka hapa mpaka kwa Cindy. Nikawauliza, is this thing? King akaniambia ako sawa. Saa hii venye ametoka amepata opportunity. King Master, kidogo ka Cindy gilweti nono, you will still be 10 and we will still watch you. And you will be the fool. Yes. Saa hii umepata opportunity, go look for a house. Si nilimwambia tafuta hata bed sitter. Look for a house, kaa hapo. Tafuta msingi, kuwa na msingi ya maisha kwanza ndio uingie kwa msingi ya ndoa. Even me ok anyal liethora nadhi anyuomo dhako moro nakelo ka ae one bedroom moro ma machulo siling 25,000 kae ni koramba moro na arie nyako e ot. Arie nyako e ot. Taonge gima nyalo kelo ei ot ka mar miyo nyakono. Odhi chaya of course. Huyo msichana atanidharau. Atakukalia. Wanawake anywhere, anywhere, mwanamke akuwe na pesa kukushinda kwa hii dunia. Mwanamke kuna ile little kiburi, he will be controlling you. Chukua gari yangu peleke car wash. Anasahau wewe ni mwanaume. Chukua gari yangu peleka car wash. Chukua watoto peleka shule. Chukua ninaenda kazi juu uko hapa nikuje ni make sure like umeambia hata gardener like anataka when a woman is ahead, kwanza akuwe teenager kama Cindy. Cindy is not that old, ananifuata watatu. Cindy is just 25. Eh? True, let us tell you guys the truth. Na wale wenye wamewekwa hawezi kubaliana na hii, wanasema hii hapana, juu wamewekwa, wamekaa kwa maisha ya kuwekwa. You are being controlled, so una feel like if you say it is true, sasa una feel utaachwa. Hakuna mwenye atakuacha. Hakuna. Hakuna. Mimi nilisoma hii dunia. I have seen my friend suffering. I have seen my friend suffering. Watu wenye mabibi zao wao hawana hata kakitu. Wametoka ati wanaenda kukaa kwa nyumba ya mwanamke. They will bully you. You will be on a call. Akikupigia simu kwanza kushika maneno kwa kitanda. Atakuwa na kutumia kwa kuridhisha mwili wake. Kwa kuridhisha mwanamke atakuwa na kutumia kwa kuridhisha mwili wake, anaridhisha mwili wake, anaridhisha kile ambaye anataka. And one day ukienda unakataa kucooperate, they will kick you out. They will kick you out. They will kick you out and you will be embarrassment. Yeah? Si ati mwanamke ati who bullies. What do you think? They bully each other, kesho wako Bama. Wanakula. They bully each other, unawapata wako club, wanakunywa pamoja. Because the man allowed that. Hakukuwa na akili ya mwanaume wakati anaingia kwa hii relationship. No matter how weak are you, you still stand as a man also. You should have a voice. Yeah? They said it is content and the public knew it is as a content. This is now serious. Wamekosana in content. Wamekosana in content. Wakiwa kwa kamera. Leave those people alone. They will know what they will do with their life. Kama wanatakikana wapatikane huko warudiana, warudiane, sisi haituhusu. Mnatusikia? Because that man will... Mimi nimeongea kama huo mwanaume kisiri. Juu najua dadangu nikimwambia hivi in public, niambie hivi kutaleta maneno TikTok. Nilimtenga. Wewe Peter saa hii unamuadvise, unamwambia ulishaenda ukamuita, ukamwambia King kuja tuongee kama mwanaume. Come let's talk. These people that yap on TikTok, nya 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 nya, bra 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 bra, shagala bagala, pre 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 pre. Mumeshaichukua hatua zenyu, mumeenda kwa hiyo nyumba. Kama if you are there to help.
If you are there to help, have you guys taken your time? You go call even King outside or tell King, "Can we meet somewhere?" Or umwambie mwelekeo. Mimi nimefanya hivyo. Mimi nimefanya hivyo. So don't when I raise my excuse, mimi nimeenda kama in law, nikakaa na yeye chini, nikamwambia, "Bwana, tafuta kitu ufanye." Na nimekaa na mbele ya wazazi. Remember, these are our parents. Yeah? This is our parent. Tumekaa na wao chini, nikamwambia, "Bro, kama unajua una kazi kwa hii relationship itakuwa ngumu." Sahii yeye ndiye anaona. Unaona? Sahii yeye ndiye anaona. Shauri yao. Ai. We ne adol kate nini koka chak idho gik moko. Up Peter. Menifanya nikue nikasirike hata kushinda nini.
Hata ukikasirika huwezi chemsha mayai. Hiyo hasira yako hata ukichemsha, hata ukikasirikia.
Hiyo kila mtu anajua, hakuna binadamu anaweza kukasirika hadi achemshe mayai.
Da. Nimeona akicomment hapa ati oh, Peter Kioi amewekwa. Mimi wacha nikwambie, naweza kuweka wewe na familia yako kino wewe. Motherfucker. Evans know me better. Fuck you. Evans kiza. Wacha nikwambie why we are disagreeing is because unaona wanawake, mwanamke akitaka ufaulu kwa maisha, uanga anakupiga support. Anakupiga support. Lakini wakati akupigi support, anapigana na wale watu wanataka kukusupport. Unafikiri utaienda kufanya kazi?
Ona, huyu ni mtu mwenye wako au ni teenagers.
Aha.
Look at their age, Peter. Huyu hawa si watu wenye utasema ati wamekomaa wako na sijui nini. They have experienced nothing. Hawajawahi kaa kwa relationship wao wote. Na dem bado pia ni mdogo na ako na pesa. Msichana ni mdogo, mwanaume pia hatuwezi sema ati ule mwenye amekomaa akili onge.
Okay, Evans, twende polepole. Tuanze na hii statement, tutoe kwanza hiyo. A teenager is someone that is between 12 years or 13 to 19 years. Nani ako 19 kati yao?
Hao watu ni kwa wadogo bwana, hao watu ni wadogo.
Ah, jibu.
No.
Evans, wacha kushinda kudivert divert. Twende straight to the point.
25 Teenagers ni 25.
Okay. Hakuna teenager hapo. Hakuna tena teenager hapo. Alafu kitu ingine, mtu ameshajua kukulana na wanajua mimba ni nini na wanajua kupika. Hawa watu wameamua kuishi maisha. Evans, the only problem I'm not supporting Cindy as per now is because mtu alikuwa anakuja around maisha ya kusaidia King, yeye anamtukana. Si ulikuwa shahidi? Anatukana watu. Si ni sawa? Anatukana huyu, anatukana. Hebu niambie, huku umekaa hivi na bosi wako, alafu mwanamke wako atokee aanze kuambia wewe umbwa, wewe ni umbwa.
But Peter, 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 Peter.
Unaona? Ah, Evans, unisikize pia, si nimekusikiza.
Ehe. Yes, you are making sense totally 100. Na hata mimi unataka unisikize ukishamaliza. Ongea.
Sawa. Mimi sijakataa kwamba King is lazy, but as well as much as King is lazy, kuna ile kitu inampush back tena hapo, because akitoka kwa nyumba kwenda kutafuta hiyo sahani, bosi wake huko ashatupatiwa matusi. Akipigiwa simu ambaye niko na connection, huyo mtu lete namba, anatukanwa. Mtu mwingine akitokea lete namba. Ukishakosanishwa na your circle, the people that you are friends with who can give you connections, at the end of the day utanini, utapoteza focus. Lakini kwa saa hii ile kitu hata ungemwish saa hii Evans ni kumwish no matter the break they gonna take, for now he's a boy child. Let's support boy child for now. I know she's your sister, she's your sister, but let's support.
Yes. I am supporting King hata nimpate mahali anasapotiwa sahi, I can even send my own cash. Juu hata I know his situation. Kwa hiyo unaona, najua nilikuwa najua hiyo situation yake enye hata wewe hukukuwa unajua, juu hata transport enyewe transport ya kutoa tu mtu Doni mpaka Buruburu 50 bob hakuwahi kuanga nayo, unaona. Let me tell you, I'm not siding with Cindy, but let me tell you, wewe unajua maisha ya Cindy imekwanga kwa social media. Yeah? Did you know that Cindy is toxic in other relationships zenye amekwanga nazo hapa TikTok?
Yeah.
Amekwanga toxic. Mujiulize mbona hii yao. These people sat down and agreed.
We will be doing this content and this is how we will be earning. Yeah? And you going to this relationship, you know this lady, you've been watching this lady. Mnamjua. Mwenye anaenda kwa relationship na Cindy ni mtu mwenye anakuwa ameshamuona. Umejua ametoka kwa kunyonga, ameingia kwa tap tap, ameingia kwa Cindy Reborn, ni mtu like umeshakuwa umemjua. Unaona? So huyu mwanaume wakati alikuwa anaingia kwa hii relationship, kuna yale aliambiwa, kuna yale amekuanga akiona, ameona hadi past relationship ya huyu. Unajua huyu mtu ni toxic, bado umeenda huko. Ha? Na unaenda mkono mtupu mtupu. Ukiambiwa, ukiumbiwa tafuta hii kitu, fanya hii kitu, unasema mwanamke amekublock. How? This guy was working. This is a guy, they are familiar from the military. Kumaanisha ni mtu ako na confidence, ni mtu ako strong, anaweza simama kimwanaume. Unaona? Unasikia? Huu ni mtu pia tumemwona kicharazana hapa.
Ngoja nikwambie, Evans, tulia sana, nimekusikiza. Haya, Evans, sikiza, nyamaza.
Sikia Peter, sikia, sikia. Huyu ni mwanaume, hata wewe mwenyewe ushayemuona kikucharaza.
Ngoja, Evans,
You know his basic venye anasimama.
Evans, Evans, sikiza, sikiza, Evans.
Unaona?
No matter what you're going to talk, hata mpaka asubuhi. Today I am standing with King Master. Hakuna content inafika mahali ya kukatana na kisu. Hakuna. Saa hii wewe unataka kusabotage kila kitu ambaye King anaweza pata. Through your words, ukitaka kujifanya unamsupport, you are sabotaging him.
No, Peter, that is what you are saying. That is not me. I'm way different even from what you think.
But the way you are talking, the way you are talking, you are flagging people to say,
No. Wewe ndio una mention hiyo, si mimi, Peter. That is what you are mentioning, not me.
but si ni kitu unaongea ndani ndani. Si ni kitu kwa statement yako unasema nini?
That is what you are mentioning, not me.
Si, tukiongea tu kweli.
No. Sasa ndio nakwambia hawa watu like usi basic like unawaona ati huyu ni mbaya, huyu ni mzuri. These people are all dandas. Hawa ni danda wote. He.
Me I feel okay, mimi sitaki hata kugombana na wewe.
Hawa ni danda wote. Okinyal kona ni mwanaume anakaa kwa nyumba anapigwa na yeye ametulia au naumia anakuja kwa kamera. Which man is that? Which kind of man is that? Ai bwana, alafu unakuja unaniambia ai si ati na hakuna. I love him, I support him even financially yenye hata wewe hujai msupport.
Uko sure mimi ni sija support sister yako?
Not my sister, I'm talking about King.
Uko sure bado sija support King?
I don't know. Because me I don't nini these people, there are people nimewaongelesha. Unaona?
Okay, wacha nikuambie because ni rahisi sana. For me, wacha niseme tu ile kitu kwa roho yangu. For me, I feel that King is okay now. I don't care when whether watakuja
Yes, even me I feel peace.
wacha sahii to support boy child, pia yeye akuwe na voice yenye anaweza ongea kwa relationship yake.
Yes.
Wacha tumsupport, hata sisi tutaonekana mafala, lakini kesho akiwa anaendesha gari yake kwa barabara, akiwa na plot yake, akiwa na shamba yake, akiwa na nyumba yake kando, akiwa mahali hata at least ana gain hata weight peke yake kwa sababu ya kukuwa na amani, ni furaha yangu. That's my happiness. Na hata watu ambao wananiambia kumbuka kati za Wakarango, she left home but she never went back the way she left.
Good.
So if right now watarudiana, naomba warudiane kama King Master ako na voice, kama King Master ako na job, kama King Master what needs in life.
At least ako na msingi, anajua kitu yenye anataka kwa ndoa.
So for me I believe if right now tumekuwa tukisimama sana na girl child, girl child, and then we flip the other side, tunaona boy child ni mbaya. For now I see that the boy child deserves the best for now. That's what I believe.
Yes.
That's what I believe.
Yes.
Mimi sitaki kujua kama kuna mtu mwingine atakuja kumsupport hata ampatie nini ama nini, lakini mimi kile niko nacho, hata kama ni mawaidha nitampatia King. By all means tuhakikishe kwamba at least he is empowered too. He's like my brother, he's like your brother. You see it like my sister, she's your sister as well. For now, wakati mtu akiwa down, I will not nini kick him. I will not. I will not kick. A lot of people will say, Evans, hata kama ni wewe tuseme mimi ni brother yako na uone nikisuffer, hata mwanaume mwingine anaweza kuja mpaka kwa hiyo nyumba, brother yako anaweza kuja kuambia toka hapa, hata anaweza kukutoa na vita mingi sana because of what they are seeing.
King, ona, ona, ona.
Na
Ona Peter, lakini I want to tell you this thing, one thing. This guy, guys, take it serious.
Yeah.
Mchukue hii serious. To support King na tumfundishe. Na tumfundishe. Juu kwa hiyo relationship mimi mwenyewe nimemuongelesha familia yake enyewe, uliona hata wao walifukuzwa, which is a very bad shame kulingana na huyu mwanaume udhaifu wenye anaonyesha kwa ndoa. Unaona? Unaona? Tumsupport anywhere but tumpe elimu. Mtu amuongeleshe, amwambie King, know what you want, what do you want? Will you stick to this wherever you want? Unaona? Through this Cindy, will you go back to this Cindy or you want a life? Unaona? Hata mimi siwezi taka rudiane na Cindy aende ateseke. Hata mimi siwezi penda kuona sister yangu anapayuka payuka TikTok kila time ni kupiga huyu. What is he? Yeye anatuonyesha hata ninyi sisi nini kama familia? Ni picha mbaya. Juu hata jana nilisikia na tu, alimention hadi mzazi. Hata jana kwa recording nikiangalia vizuri nilipata mahali pia Cindy amefanya nini? Amemention mzazi. Unaona? Tena. Unaona? Sasa huyu mwenye mnasaidia, huyu mwenye tunaenda kwake, kukuwe na watu wawili ama watatu, wakae na yeye chini, wachana na simu, chini, wamuulize King hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona? Juu mambo yenye amefanyika si mazuri, si kwake yeye mwenyewe, my brothers wake hawaelewani na yeye, kwenda nyumbani kulikuwa na shishu mpaka wakapigana. Pigana, wachana na hii damu ya jana. King walipigana na brother yake juu tu ya Cindy. Unaona? So either a reject Cindy akuwe na maisha ama arudi kwa Cindy waendelee na maisha yao, lakini wasikuwa wanatu include.
Yeah, already mimi nilishasema this is the last minute I'm getting involved na maisha ya King. As for now he needs that healing pole pole. Mimi si furaha yangu kuharibia mtu yeyote ndoa yake ama kusikia relationship ya mtu imevunjika.
Yes.
Mimi furaha yangu ni kuona King has that voice of a man and atafute kitu ya kufanya. That is best. For now hata angekuwa ametafuta nyumba na mattress aanze kulala chini, aanze hapo so that he can work from there.
Guys, follow me.
Na mtu yeyote mwenye ako na job opportunity, please, ule mtu mwenye ametukanwa na
Cindy.
Cindy ama ametokea katikati na ulikuwa unataka kumsaidia, please forgive that, forgive King Master because hakuwa in his right senses for now. So King, wewe tu approach wale watu walikuwa na job opportunities wakupatie kazi.
Yes. Kuwa na msingi ya maisha, tulia, kuwa mwanaume. There are good women outside there. There are good people outside there. There are people who are very humble. Yeah? Atulie kwanza. Hii kiherehere ya ndoa kwanza yenye nakimbilia ndoa, ndoa, ndoa na msingi ya maisha hakuna, hiyo itampeleka pabaya. Itampeleka pabaya. Wanawake wako, kuna wembamba, kuna werefu, kuna wekonde, kuna wenye wako na matako, kuna wenye hawana, kuna weupe, kuna weusi tititi. Lakini msingi, usikuwa unaingia kwa ndoa bila kukuwa na msingi ya maisha. Can you eat? Can you work? Kuna ile yenye inaingiza do, si kila siku tu kutoa kutoa kutoa. Juu of course aendi kazi. Cindy alikuwa anashinda ni peeko hata ya nini, atatoa wapi? Kazi zote zimefungwa, passport na kila kitu nilisikianga Cindy amechukua. Ha? Na mimba je? Hii mimba kama iko atatunzia tu mbali, itabidi sisi sasa ndio tutunze hiyo mimba, sisi kama familia.
Abanji, I would wish
Kama mimba iko, yes, itabidi ndio.
mimi unless nione mtoto. Mimi nataka kuona mtoto.
Lakini mimba iko Peter.
Nihakikishe ni
Trust, kama trust Cindy, trust me, mimba iko.
si hata trust ndio shida. Mimi hata sijakataa kukutrust. Lakini sasa ni Abanji tutafanya.
Mimba naye iko. Unless waende watoe, mimba naye iko.
Woi,
Mr.
Yes,
Evans,
Mungu ni Mungu.
hi. Umelia sana nikupandishe. Kuna nini?
mko sawa?
Eh.
Ya, naomba kwa namba ya Mr. King huko napenda support ke Yote yote itapatikana.
Okay. Namba yake ndio hii. Nakupea tu saa hii mbele ya watu. Anybody who want to support King, this is his number. King Master, King.
Na hii ni gari ya nani?
King
Hii ni kahaya.
Nathaniel ndio huyu. Ametoa hata profile yake na Cindy. Ui.
Brother Peter, Brother Peter, nikikwambia sasa unitumie kwa namba WhatsApp au unitumie na hapa sasa hivi.
Aya. 07 nikutumie kwa inbox yako.
Ya inbox, yes.
Nikutumie numero yake kwa inbox yako.
Ndio.
Okay.
Yep.
Ndio hii namba yake inaisha na watu wenye wako na namba ya King wenye wanataka niwasomee, namba yake ni 07 07 01 11. Acha nimuite 01 11 46 83.
Mpigie akuje hapa.
In Tuolo. Hajashika bado.
Wacha akuje hapa. I think the
Eh, ndio nataka kumuita hapa watu wamsupport. I love when he's getting supported.
best thing ni asapotiwe akiwa hapa.
Yes. Mbona ashiki simu?
Mtext.
Ya, acha nimcall tu normal. Nampigia na WhatsApp.
No, no hakulala walai.
Ni kama amelala.
We.
Ah, ako online. Ndio nampigia. Nimwambie kuna mtu anataka kumsupport. Ah, acha tu ni copy paste namba yake nitumie Mkisii. Mkisii na kutext na backup account yangu inaitwa The Evans 2.
Okay. Brother Peter, Brother Peter, na wewe unitumie namba yako, jukulomba namba WhatsApp Brother Peter, na hapa sasa uyanitumia hivi.
Yeah. Peter Kioi.
Unataka namba yangu?
Eh, mpe.
Yeah.
What? Okay, angalia inbox.
Ya WhatsApp, jilomba namba WhatsApp na nipatia ya aina pa WhatsApp.
No, nampigia normal.
Kali.
Iko kwa WhatsApp. Nitumie yako kwa DM ni kwa WhatsApp. Unaona ukiweka WhatsApp yako, namba yangu ukiweka, ukitaka kunipata ukiweka WhatsApp lazima urefresh tena, urefresh mara ndio yeah, nitumie yako.
Okay, yeah.
Sasa ni Evans.
Poa. Mm. Yeah, daddy, unasemaje?
Nasema Peter, wewe ni mtu mzuri sana. I like the way you gave King nini advice yesterday.
Thank you.
Wewe ni mtu mzuri sana. Wewe ni mtu mzuri. You are just Mungu ndiye alikutuma kwa kusave huyo chali. You are a good man.
Okay, do not mind. It's okay. It's okay. Let's focus on this.
Yeah, but akuje leo tumsaidie. Eh, tumsaidie akuje.
Focus. Let's focus on any. Let's focus on this right now.
Ona, yeah, daddy, let us focus on this. Hizo compliments zikuje baadaye. We want to help him. Even I would wish to help him.
Okay, hakuna ubaya, hakuna ubaya.
Yeah. Moderator.
Peter call King. Niko na simu moja na vile mnaniona nakaa kama
No, he's not receiving.
They're not receiving. Ni
Ni kama amelala. Kevin, nimekutumia.
Sawa.
Yeah, nimekuandikia hapo chini. Yeah, mwenye nataka kumsupport, unamsupport.
Otherwise Brother Peter, otherwise Brother Peter huku sawa sana because I remember last time kulikuwa problem ya papa, is it Baba Wangeshi?
You, yeah.
Then I supported Baba Wangeshi last time, then he blocked me.
Then I find like a new account ananitumia tena, so nu natafuta kumsaada sana sasa jimusaidia ananiblock, then napata tena request number sasa, you see, in which ila haina sawa.
Pole.
Haya. Sawa, Mkisii uko sawa? Si
Ya, niko sawa ya.
Evans, I think alilala
yeah, guys. King alilala late. I saw that. I saw that.
alilala late, so unaweza mpatia hiyo time ya kulala kidogo tusimpressure.
Alilala late.
But thank you so much for at least allowing that support to King Master. You know he's a man like you and
So bro, ama kama mimi natuma au mimi nitatumia brother Evans au brother Peter screenshot, then mtaona.
Haya, haina noma.
kama no.
Yeah. Sijue ama ni Kenya mitawa ni ngapi kule. Mimi namtumia 100 euro.
Okay, hiyo itakuwa kama 14,000 tatu ikienda tano huko.
Okay.
Yeah.
Okay.
Mungu akubariki.
Thank you so much.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki sana.
Sawa sawa kabisa, nashukuru na mimi.
Uko bie kabisa.
God bless.
Mungu akubariki.
Ndio, mimi naongea Swahili ya Kongo. So
Mi nimeishi na Wakongole.
kabisa jua Swahili mimi naongeaka. So Swahili mnaongeaka nasikiaka tu.
Oh.
Sasa namna kuisema inakuwa nguvu kidogo.
Tunaelewa, tunaelewa. Tunaelewa baby.
Ndio.
Hiyo itakuwa kama 14,000 15,000, si ndio? Up me mwenye anataka kumsupport peke yake ndiye atume request. Wale wa follow me, follow me mkuje baadaye.
But iko enough ile
Yeah?
hiyo kidogo iko ya mingi. Au tuongezepo.
Hiyo iko BA inaweza msaidia alipe nyumba ya deposit.
Ah, okay, yeah.
Yeah. Iko BA.
Okay.
Eh. Ona watu wenye wanataka kupanda, tafadhali tusikupandishe hapa na we ni.
Brother Peter ananiona? Jo mie huyu.
Strong brother.
Yeah, jo hivi.
Haya, watu wa mfollow, wa follow Mkisii,
Hata mixing.
Mara nyingine mimi naona nuko huku.
Oh, Finland.
Finland.
Yeah.
Wow.
Wow.